Yanga wao wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukisema ligi ya mabingwa unajua na ukaweka kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa inakuwa kubwa na tuipe heshima yake ligi ya mabingwa, na wananchi wao sasa wapo pale Mauritania. Wamefika salama usiku wa kuamkia leo na wanajipanga kwa ajili ya mechi yao ya Jumapili. Sasa mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Yanga alipata nafasi ya kuweza kutia neno na anatambulika pia kama kocha msaidizi kwenye kikosi cha Yanga. Mwalim toka KMC, Abdulhamid Mwalim alizungumza namna ambavyo wao wananchi wanakwenda kuwatazama wapinzani wao na kusaka pointi tatu.
Abdul Hamid Mwale.
Uhakika huo Yanga wanao, wanakwendaje?
Hilal is a good team, and we've done our homework. We've been watching them, and we analyzed the last game, the mistakes that we've made in the last game, and we know we're going to be playing a good team, but I think that they also know how dangerous we are and how good we are, so it's going to be a tough game, but the players are so prepared and they're motivated because it's going to be a big game, and it's a big game for us. So we know that we're going to be ready for the 3 points, inshallah. There's no pressure. The players have played big games before. You know, last season they've played these kind of games, and they know what's at stake, and they're ready for it. And we're very confident, and the preparation has been good, and inshallah we'll come.
Haya, Abdul Hamid Mwalimu tumemsikia kwa kile ambacho amekizungumza.
Naam. Na kikubwa yeye anasema bwana, kila kitu kiko sawa sawa, maandalizi yamekuwa mazuri, wachezaji wako sawa sawa, hakuna pressure yoyote kwa wachezaji. Kama ni mechi kubwa, Yanga washacheza mechi kubwa za level hiyo nyingi tu, wala hawana shida yoyote. Na anasema hata Al Hilal wao pia wanajua ubora wa Yanga, wanajua Yanga ubora wao ukoje. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba mechi itakuwa ngumu ngumu, lakini pia anasema wao wamefanya kazi mechi iliyopita, wameifanyia kazi mechi iliyopita na namna ambavyo walipoteza katika mchezo ule wa goli 2-0. Kwa hiyo wamelifanyia kazi, wameona matatizo yalikuwa wapi na wameweza kusahisha matatizo yao kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu na ushindi katika mechi hii. Ni kama anajiamini sana mkurugenzi wa ufundi wa kikosi cha Yanga Bisai Steven, kwa namna unavyomsikia, na anasema hata wapinzani wao wanajua ubora wa Yanga na wanajua kwamba Yanga iko namna gani kwa sasa. Kwa hiyo unamwona kabisa kwamba hana wasiwasi, anasema wachezaji wao hawana pressure, mechi za namna hiyo wamecheza nyingi tu.
Nadhani hiyo ndio namna ya kuongea kwa muda uliopo na mahitaji ya mchezo. Hakuna haja ya mtu kuwa mnyonge. Na ndio maana umeona assistant coach Mshale, mkurugenzi wa ufundi wa Yanga, anaongea kwa kujiamini. Na aliyosema ni kweli, yanapimika. Amesema wachezaji wa Yanga wamecheza michezo kama hii ya pressure, kwa hiyo haoni kama wana pressure moja. Pili, amesema wamefanya homework yao vizuri, kuwaangalia Al Hilal Omdurman wana uzuri wapi, wana weakness wapi, kwa sababu na Al Hilal Omdurman wanawajua Yanga pia kwamba ni hatari sehemu gani. Kwa hiyo anasisitiza kwamba wataenda kucheza hiyo game, wataiface, then tuone matokeo, wana nafasi ya kwenda. Kwa hiyo walichokisema naona ni sahihi na ndio kinachotakiwa kufanyika. Kabla ya kucheza lazima ufanye homework kwanza. Al Hilal Omdurman hao wamefuzu mapema. Wanafanyaje? Wanacheza vipi? Wana build vipi? Wakiwa wapi hatari? Wakiwa wapi wana mapungufu? Sisi kama timu tutumie. Nadhani hiko ndicho ambacho kinatakiwa kufanyika na ndicho Molini alichokisema. Na nadhani pia eneo hilo kwake ni anaongeza vitu vingi sababu pia ni mtaalamu pia wa kufanya match interpretation. Kwa hiyo nadhani kwake hiyo alichoongea ni sawa kabisa, brother, kujibu swali lako. Labda
Sawa, lakini Zuberi, tutazame sasa namna ambavyo Yanga Afrika wanatakiwa kuingia namna gani ama nini hasa ambacho wafanye ili wafanikiwe kupata points muhimu katika mechi hii.
Kwanza wawazuie Al Hilal kucheza kwenye nafasi. Al Hilal wazuri sana kucheza kwenye nafasi kuliko maeneo. Sasa Yanga Africans hicho ni kitu hatari sana kwao kucheza na timu ambayo wanajifanya kama wanyonge kwenye mapambano, lakini wazuri sana kwenye mikakati na mbinu za mashambulizi. Hicho ndio wanachokifanya Al Hilal. Mechi zao zote wao hawapo katika nguvu ya kumiliki mpira maeneo yote ya kiwanja, isipokuwa wanalitumia eneo lao dogo la kujilinda kama sehemu ya kutengenezea mashambulizi, kwamba ukiingia kwenye mtego wa kuingiza watu wengi kwenye eneo lao la kujilinda, kwa maana utengeneze pressure ya mashambulizi. Na tabia ya Yanga ya kufanya high block, kwamba unyang'anye sana mpira kwenye sanduku la mpinzani. Al Hilal wao wanaitumia ile kama shabaha yao ya msogee, muache nyuma waje kwa kasi, kwa sababu wao wanapiga pasi chache ndefu kuja kwako, Wakitumia kasi ya washambuliaji wao, nguvu waliokuwa nayo kufanya mashambulizi ya shabaha. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo nadhani Young Africans walitazame kuzuia yale mashambulizi ya majibizo ya Al Hilal. Wao kawaida hawaji kucheza eneo lote la kiwanja. Cheza eneo dogo, wanakusubiri usogee. Kwa mtu anakuwa kama amekutegea kisosi tu.
Kwenye kupitia hayo unayosema Mkalaboko, nisamee kidogo, mechi iliyopita ambayo Yanga alishinda, alifungwa goli 2, ball possession, umiliki wa mpira ulikuwa ni 63 kwa 37.
Kwa 37 sana
Yaani Yanga alimiliki sana. Lakini big chance zilikuwa 2-1, Yanga akiwa na 2.
kwa moja
Total shots 14 Yanga alipiga wakati Al Hilal alipiga 6.
alipiga
Goalkeeper saves, Al Hilal alisave 4 wakati Yanga hakukuwa na save yoyote, kiacha hayo magoli mawili waliofungwa.
4
Unaona kabisa corner kick Yanga walipiga 12 wakati Al Hilal hawakupiga kona yoyote katika mchezo mzima, wakati Yanga walipiga 12, lakini bado wao walifungwa.
nyingi. Ndio fasili yake. Ndio fasili yake. Wao wako bora sana kucheza kwenye nafasi kuliko maeneo. Wanakuacha eneo kubwa, cheza bila hata hofu, lakini wao wanatafsiri shabaha zao tu, na shabaha ni nyepesi kupata kuliko kupambana kwenye maeneo, sababu shabaha ni eneo halisi tu.
Wanatafsiri matukio tu.
Hiyo ndio hatari ya Al Hilal kwenye kundi lao lote. Wao ndio watu wa shabaha, maana hao walenga mishale na wanajua kweli kuna kulenga. Hilo ndio eneo ambalo mimi nina hofu. Sio kucheza Yanga, hawapishani hao. Wao utaona tu Yanga watu possess, balaa lao ni shabaha.
Yaani wanakuachia tu fanya unachofanya, alafu mwisho wa siku
Sasa fanya unavyofanya, mimi nimefunga mlango na ninakufuri.
Lakini kuna kitu nakiona ni kinanifikirisha sana. Unajua hii nimeiona ni plan sana ya Ibenge akiwa anacheza away. Akicheza away anajua mtu wa nyumbani atakuja na good factor na mazingira na mashabiki, atakuwa na nguvu tu ya kuja kushindana kwa sababu anataka matokeo. Ndio maana yeye anaziba goli, anatoka kwa counter na kuadhibu kama mechi ya Yanga ilivyojionyesha. Na hivyo hivyo ambavyo alienda kucheza kwa MC Alger kule Algeria. Yeye alikaa nyuma. MC Alger alikuja kama mvua kabisa. Akapata nafasi akamfunga moja akarudi. Sasa mechi imekuja ya MC Alger, Yanga kama alitazama vizuri watakuwa wameona weakness nyingi za Al Hilal Omdurman. Kama kweli alichosema Mourinho wamekitazama vile inavyopaswa kuwa. Naamini kwa nafasi zao wametazama. Tunaacha wachezaji wakakitende ambacho watakuja nacho kama plan. Kwa sababu ile mechi walikuwa wanataka alama moja wafuzu. Na hapo nyumbani. Kwa hiyo dhumuni lao lilikuwa wasipoteze mechi, matokeo wanayataka. Lakini ikatokea MC Alger anajua mimi nimefungwa nyumbani na huyu. Nikisema na mimi nikae nyuma nitoke kwa matukio, huyu ataenjoy huu mchezo, naweza nikatoa sare hapa, mimi kwangu siitaki. Hebu ngoja nicheze. Sasa MC Alger ndiye aliitaka mechi kwa nguvu. Ndiye alikuwa anaamua kuwa mchezo wa kwanza uanzie kwake. Sasa Omdurman wakati anacheza na MC Alger alifika hatua akaona MC Alger anakuja. Sasa alipokuwa kwake pale pale akaanza kujilinda na akafungwa bao moja. Alipofungwa bao moja second half akafanya badiliko ya wachezaji wanne. Geri Mugisha akaingia, wakina Jean Kane wakaingia kwenda kutafuta sare, kuchomoa hilo goli, na walifanikiwa dakika za mwisho. Mechi ikaisha kwa sare ya bao moja. Kwa hiyo mimi imeniachia ujumbe ufuatao. Yule bwana anaweza akawa nyumbani, utakavyomshambulia zaidi, kwa sababu hataki kuchafua gazeti, ana uwezo vile vile wa kucheza kama iko away japo iko kwake. Anarudi anakaba. Kwa sababu utakuwa na concentration kubwa, unalazimisha ushindi, unataka kuja kupata goli, possibility ya kuacha uwanja wako nyuma wazi ni mkubwa. Yeye ana enjoy hiyo style ya football, anatoka kwa counter anakupiga tena. Sasa ukishafungwa itabidi sasa uache kusema bwana mimi najilinda kwa sababu nishafungwa, ngoja nikafunguke nichomoe.
Unavurugwa, unavurugwa.
Sasa ukiweza kufanya hivyo utatoka kwenye game plan. Pia unaweza kumpa sababu ya yeye kuenjoy tena, kwa sababu utakuwa unakuja, yeye anakuzuia, anatoka na kufunga. Sasa na maana nikasema hiyo ni trick hiyo ambayo wale jamaa wanayo. Sasa tuheshimu plan ambayo Yanga wamesema wamefanyia kazi. Tusubiri tuone wachezaji watafanya nini kwenye hiyo mechi, kwa sababu yeye amesha qualify, atakuja kuboss kwenye mchezo, atataka tu kutokufungwa, atakuwa anaamua tu matokeo yangu yaishie hapa.
Sasa tuliangalia kwa namna ambavyo Yanga Afrika wanapaswa kuingia kwenye mechi hii ili wafanikiwe kuondoka na pointi tatu muhimu.
Yeah.
Sasa kuna mapungufu labda ambayo umeyaona kwa Yanga Afrika ambayo wakiyaongezea nguvu ama kuyafanyia kazi ipasavyo ili waweze kufanikiwa Jumapili.
Naenda kwenye mapungufu ambayo yamezaa magoli.
Aha.
Kwenye ili kundi ambayo Yanga yupo, yeye ameruhusu mabao 6, amefunga 4. Mapungufu ambayo yameamua matukio ya magoli kwa Yanga ni kama ifuatavyo. Kwenye haya 6, Yanga amefunga mabao mawili kwa counter attack. Na hayo mawili wamefungwa na Al Hilal Omdurman kwa Mkapa, tunayakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo anatuambia sisi kwamba kimbinu Yanga na mapungufu ya counter attack, kwamba wanavyoenda kushambulia wengi wanaacha nafasi kubwa. Opponent mwenye kasi na usahihi wa pasi Finishing nzuri, una nafasi ya kuwafunga. Ndio wanachotuambia kupitia hizo namba. Lakini magoli mawili wamefungwa kutokana na mipira iliyokufa. Moja wamefungwa Algeria kwenye ile goli lao la kwanza ambao walifungwa, tuliona Baka kuwa amecommit vizuri. Haya, goli la pili la set play wamefungwa penalty dhidi ya Mazembe.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe Yanga wanafanya makosa kwenye uso wa goli ambayo ukiwa na wataalamu wa kupiga mipira iliyokufa una nafasi ya kuwadhuru. Hiyo ni sababu ya pili ya udhaifu wanatuonesha kutokana na performance yao. Lakini mabao mengine mawili wamefungwa kutokana na makosa binafsi ya wachezaji wao kwenye safu ya ulinzi. Mechi moja ya Al Hilal Omdurman kwa Mkapa, goli la Ibrahim Bacca. Mnakumbuka alipata mpira ambao alikuwa na nafasi ya kucheza. Alitaka kushindana nguvu na Adama Traore, lakini Traore akafunga. I mean Koulibaly akafunga.
Koulibaly.
Lakini hiyo ni moja. Mechi ya MC Alger pungufu alilofanya kipa Djigui Diarra. Ku miss time mpira akaacha goli wazi, Yanga akafungwa goli. Kuna ile mechi kwa goli la pili. Kwa kumbe kuna haya magoli sita wanatuambia Yanga mapungufu yao ni timu ambayo inacheza kwa soka la kujihami, counter attack football moja. Mbili, watu ambao wana wataalamu wa kupiga mipira iliyokufa. Tatu, wanatuambia ukikeep pressure kwenye box lao unaweza ukapelekea baadhi ya wachezaji wao wafanye makosa binafsi yanayopelekea magoli. Kwa hii tafsiri ya magoli sita ndio ananiambia haya ndio mapungufu ya Yanga. Sasa kujibia swali lako, wafanyaje kwenda kwenye mechi? Manake wanaanza watakiwa na kubadilisha haya kwanza kabla ya yoyote. Kwa sababu hii ndio imeonekana ndio tabia yao ya uwezo ambao hawawezi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wapunguze makosa mbele ya boksi, wasimpe mpinzani advantage ya set play. Wakiwa wanashambulia kwenye mpango, wakiwa wanashambulia wawe na mpango wa kudeal na counter attack. Naona kuna baadhi ya timu wanaacha walinzi wawili sawa, wale wakati defenders wa pembeni wanaongezeka kama Yanga wanavyocheza, wanamwacha Baka na Job yao wanaenda siku hiyo, au Kibwana akiwepo mara nyingi anakuwa panti, ila akiwepo yao anaenda, akiwepo Boka ndo usiseme, yani anatamani kwenda, hata inawezekana asirudi, si ndio? Lakini assignment inabaki kwa viungo wawili wa katikati. Sasa shida inakuja kiuchezaji, Mudathir Yahya anaongezeka kwenye box, anabaki Khalid peke yake na mabeki wawili. Si umeelewa? Kwa hiyo opponent akiunasa mpira kwenye 18, kwanza anamuona Khalid peke yake, anamuona nafasi ya mbali Baka, anamuona nafasi ya mbali Job. Nafasi iliyobaki yote ni ya kwao. Kwa hiyo timu ambayo inatoka speed kukimbia kwenye hizi space, Yanga anakuwa kwa nafasi ngumu sana ya kucheza. Kwa hiyo sasa hawa viungo inabidi wawe na mtu ambaye atamsaidia Khalid kwamba mipira ikidondoka waweze kucheza. Sasa kwenye mechi ya Jumapili, kitu ambacho nadhani wanaweza kufanya kizuri, mimi ningekuwa coach Ramovic, kama kuna siku ningeshambulia kuliko siku zote za maisha yangu, ndio ingekuwa Jumapili. Kwa sababu Omdurman sidhani kama hii mechi ataitaka kuwa aggressive. Kwa hiyo kabla hajafanya chochote, wewe unatakiwa umtoe kwenye mchezo. Kwa hiyo mechi ikianza tu ni kushambulia, kushambulia, kushambulia. Wazungu wanasema game plan ni attack, attack, attack. Kiasi kwamba opponent hata kama alikuwa na plan anachanganyikiwa zile dakika, yani vibaya mno, mara imegonga mwamba, umemgusa kwenye mwili, umeshambulia tena.
Zinavurugika.
Na Yanga iko vizuri sana kwenye kushambulia, ni ngumu kuwazuia wasipate goli. Wakiwa wanaitaka mechi, Pacome anaitaka mechi, Stefan Aziz anaitaka mechi, Dube anaitaka mechi, Khalid anaitaka mechi.
Aziz Ki.
Unahitaji Mzize anataka mechi.
Mzize yuko hapo.
Unahitaji kuwa na wachezaji ambao wapo kwenye siku bora za maisha yao kuzuia hao watu wanne au watano ni ngumu kabisa, ni ngumu sana.
Kama fainali.
Kwa hiyo na Hilal wanaruhusu ukiwashambulia kwa pressure yote hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo ndivyo wanavyoweza kwenda.
Sawa.
Sawa, na nimetazama hapa kama walivyozungumza, maana yake katika michezo minne Yanga hawana clean sheet hata mchezo mmoja. Kila mchezo walikuwa wanaruhusu bao. Hata ile mechi ambayo walishinda dhidi ya TP Mazembe goli 3, maana yake wamefungwa moja.
La penalty.
Hiyo imekaa sawa sawa. Lakini Mkalaboko, tukiwatazama Al Hilal kuelekea katika mchezo huu, wameshafuzu robo finali. Wanawaza kuongoza kundi sawa, lakini hauoni kwamba hawatotumia nguvu kubwa kwa sababu pia wanajua wameshakwenda robo finali, hawatocheza kama walivyocheza kwa Mkapa. Maanake inawezekana kuna siratu zikawekwa hata pembeni.
Hiyo inaweza kuwa sehemu ya planning game yao, lakini haiwezi kuwatoa kwenye ubora wa kucheza. Unaweza kweli mkabadilisha, msitumie nguvu kubwa, kwa maana kubadilisha wale wachezaji ambao mnawafanya vinara wenu wasijiriski sana kwenye game, lakini haiwezi kutoa ubora wa kucheza. Ubora wa kucheza unaweza kubaki ule ule, kwa sababu bado wachezaji ni wale wale ambao wako kwenye timu. Lakini kubwa ambalo mimi naliona kwa upande wangu na hasa ambalo Young Africans wanavyoenda kukabiliana na Al Ahly na utofauti wao na Hilal ni eneo moja tu. Makosa ya Young Africans yapo kwenye kukaba nafasi, sio eneo. Na ndio maana hapo ukizungumza hapa tutaanza kusema Baka anakabia mikono, utagundua kuna makosa anayafanya hata hapa nyumbani. Mechi yote Young Africans ukiwafuata kwenye nafasi ndio unagundua Baka sio mzuri 1 on 1.
Sasa Al Hilal hicho kitu wanakijua. Na kingine, Al Hilal wako very physique. Wana nguvu mno. Na ndio hii ambayo inawasumbua Young Africans. Kasi na nguvu. Maeneo wanakuacha cheza, wao wanatumia kasi na nguvu.
Lakini hiyo kasi na nguvu ndio unaangalia na mechi yenyewe. Yaani kwamba wanaweza wasitie hiyo kasi na nguvu sana, kwa sababu tayari wameshafuzu.
Sasa wanaweza wasiitie, lakini wakiweka kwa usahihi makosa. Kwa sababu moja kitu wameimechi mentally tu, Young Africans lazima wakashambulie kama alivyosema Abisa, washambulie, kushambulia na kushambulia.
Washambulie.
Lakini utajilinda na kujilinda kama unavyoshambulia. Na haiwezi kuwa mechi labda upande mmoja. Hii sio tennis, unagonga ukutani inarudi. Ni mechi ambayo itakuwa na dynamism, watu wanacheza. Hoja ni kwamba mimi nadhani Young Africans nidhamu ya mechi ndio ambayo inaweza ikawapa hicho kitu tunachokitamani tukione. Na hii tumekuwa dhana yetu tu nje kwamba mechi inaweza kuwa nyepesi, Al Hilal haiwezi kuipa uzito mkubwa. Kiukweli Ibenge kanukuliwa akasema Absai kwamba anasema hii mechi inahitajika sana na wapinzani wetu, ambayo hicho ndio kitu kitakachofanya mechi iwe ngumu. Kwa sababu wao wanavyohitaji, sisi na sisi lazima tuipambanie. Tutakapokuwa tunaipambania ndio tunarudi kila mtu na mikakati yake. Na tukisema mikakati ndio tunagundua mikakati ya Al Hilal ndio inayoisumbua Yanga katika mfumo wa kucheza. Yanga wanateseka na timu inayocheza kwenye nafasi kuliko timu inayocheza kwenye maeneo. Ukitaka kucheza na Young Africans kwenye maeneo, au utapata taabu. Wote mnacheza open game kwa sababu wanatumia ile kasi yao ya kuama, watagusa wakimbie. Lakini gusa achia twende, watu wakiwa block, kuna mahala unatulia wewe unasubiri uondoke.
Yaani gusa chia tu ndio tutaiona vizuri.
Achia twende, inataka block. Unajua gusa achia twende, nidhamu yake ni block ambayo ndio anaifanya.
Malizia twende kwao.
Ndio anaifanya Ibenge. Anaenda sehemu moja tu, anakutegea tambara la deki, maji hayapiti hapo. Sasa yakiwa hayapiti, jajaze, anadondoshia nyuma ya walinzi wake.
Kuna
Kule ndio unakuta nafasi ambazo walinzi wa Young Africans wana shida. Tukiwa kwenye form ya game, ukiondoa mentally ambayo imetuvaa kwamba Al Hilal hataiwekea nguvu, bado Al Hilal ndio wanacheza threat tactics kwenye hii kundi kuliko timu yoyote.
Mimi ninavyowasikia na wasiwasi kwamba hata zitolewe mechi tano hapa Yanga zote anakufa.
Ano, kuna
Yaani kwa jinsi mnavyozungumza na ubora wa Ibenge na watu wake kwenye kikosi. Yaani zipangwe mechi tano hapa, Yanga anaweza akafa zote.
zote ngumu.
Hapo Abdulrazak tumesema kuna mazungumzo, kuna vitu vingine
Ziwe serious.
Zote mechi zote ngumu.
vinazungumzika.
Umesema?
Mechi
Kuna vitu vingine vinazungumzika.
Hapo sawa, hapo sawa.
brother, mechi tano ngumu zote.
Mimi nakwambia kwa jinsi mnavyoeleza namna ambavyo Ibenge anaichukulia mechi, anavyowajua Yanga, namna anavyoweka watu wake nyuma, na makosa ya Yanga hayabadiliki ya kushambulia hivyo na watu wanakuwa wavivu kurudi, hayabadiliki kwenye timu.
Yani kuna mazingira nayaona. Sawa, tufanye hivi. Kuna sio wavivu, ni mbali, hawawezi kufika.
Mbali, mnaenda mbali.
Maana kuna mvivu ni anaweza kufanya ila hataki.
Kuna
Kuna yule yani wachezaji mmeenda kushambulia kwenye
Umbali huo kwa Yanga tu, kwa Hilal sio mbali.
Mnaenda wengi.
box.
Si ndio nasema yani huo umbali kwa Yanga tu.
Kurudi nyuma mita 60 kwa kasi hiyo unaweza, mtu yuko tayari kule mbele, unaweza kumfikia? Huwezi.
Uwezi.
Kwa hiyo huyo anakuwa sio mvivu.
Ndio maana nasema ni kwa Yanga tu.
Ano ndio weakness yao ipo hivyo. Takwimu zimetuonyesha hiyo.
Ndio maana nasema kwa Yanga tu, lakini sio kwa Hilal.
Yaani sasa wao muda mwingi wanabaki.
Hilali tunu.
sasa tunakubaliana kwamba ndio maana mnasema weakness, maana yake weakness, maana yake ndio mapungufu yenu
Unapiga ndio mapungufu.
Mapungufu.
Sawa, nilikuwa nasemaje?
na ambayo mnaweza mkayabadilisha.
Kuna mazingira ambayo Yanga wanaweza kayatumia kama ni faida.
Ndio.
Na atakuwa faida wakishayatumia. Wale Mdumani wako Mauritania hawana full house kama ambavyo Sudan. Yanga ilicheza na Mdumani mechi ya kukumbukwa moja hiyo ilipigwa 2022 pale Sudan, ilikuwa kiboko kabisa. Ngoma, kelele, kila kitu.
Mpigwa Khartoum pale.
Yanga alikufa moja pale.
Ndio.
Haya mazingira hawana Mauritania. Yanga atakuwa hawana pressure ya kuzomewa na mashabiki wengi, hiyo moja. Mbili, hao jamaa wameshafuzu. Ni ngumu sana kumhamasisha mchezaji ambaye ameshafikia malengo kufanya lile lengo kama hajalifikia.
Kutumia nguvu kubwa.
Alafu tatu, Yanga ndo anaitaka mechi, anaitaka mentally, anaitaka physically.
Kuna plan.
Alafu ana hiyo quality tayari anayo. Ndio maana naona haya ni mazingira ya faida. Akiyatumia, story itabadilika hapa Jumatatu.
Kabisa Yanga kafungwa kwa Mkapa na watu wake na wanamshangilia.
Hakuwa kwenye shape hii sasa.
Hapo sawa.
Asante,
Hapo
Kuna mambo
asante.
sawa.
yamebadilika.
Rasmi kikosi cha wananchi Young Africans kimekwisha kuwasili Mauritania. Kubwa zaidi ni mbiringe mbiringe za ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans wamemfuata Al Hilal kutoka Omdurman ya Sudani, Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, lakini sasa hivi wako Mauritania wakishiriki ligi kuu ya huko. Kubwa zaidi ni alama tatu ambazo Yanga ndizo ambazo wamezifuata huko, kutokana na namna ambavyo msimamo wa kundi lao unavyohitaji. Yanga wanazihitaji alama tatu iwe isiwe, kwa sababu alama moja haitawasaidia chochote Young Africans. Kwa upande wao kinachohitajika kwa upande wa Yanga ni alama tatu muhimu tu ili kufikisha alama 7 Kwenye msimamo wa kundi lao na kuzichanga karata katika mchezo mmoja ambao umesalia ambao watakuja kukipiga nyumbani dhidi ya MC Alger. Nini hasa Yanga wataenda kukifanya, lakini matarajio ni makubwa kutokana na kikosi chao tayari kimekwisha kuimarika, lakini sio story timu zetu hizi za Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kuweza kupata matokeo wakiwa ugenini. Imetokea mara kwa mara, hata kwa upande wa Yanga pia imekwisha kutokea, na hivyo haitakuwa story sana, lakini Al Hilal sio timu ndogo, sio timu ya kubeza, sio timu ya kuingia kichwa kichwa. Al Hilal ya Ibenge ni kama ni timu ambayo imejiweka vizuri, haijapoteza mchezo hata mmoja, imeshinda michezo yake mitatu na kutoa sare mchezo mmoja, na hivyo wana alama 10 kwenye kundi lao wakiongoza pale, wana nafasi kubwa sana. Tayari tunaweza kusema kwamba amekwisha kufuzu hatua ya robo finali, lakini bado natumaini Ibenge atakuwa anazitaji alama 6 ambazo zimesalia katika michezo miwili, lakini Yanga ni nafasi yao pia kuweza kuhakikisha kwamba wanachanga karata vyema zaidi mbele ya Ibenge na kuondoka na alama muhimu. Yanga wafanye nini kwa upande wako, namna ambavyo umevitazama vikosi vyote viwili Yanga pamoja na Al Hilal, ili waendelee kujiweka katika nafasi nzuri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuambie maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.